Sikiliza hii kitu, mna kelele kelele watu wanapiga kwamba wewe umefanya makosa, huyu amefanya. Hebu njoo hapo useme. Alisema, hakupepesa macho mbele ya Feliki. Na Feliki akaujua ukweli katika hayo aliyosema Paulo. Lakini alikuwa na uwezo, maana alikuwa ndio mwenye mamlaka. Alikuwa na nafasi nzuri kwa sababu ndiye alikuwa anasimamia nchi. Lakini hakuweza kumsaidia. Ndio maana anasema elimu yake inabeba pumzi yake, kwa sababu yeye ndiyo msaada. Ukisema utasimama kwa mtu, leo utamuona amesimama na wewe, kesho hayuko na wewe. Maana chochote chaweza tokea kwake saa yoyote. Na wewe kama uliegemea hapo, utasombwa na kilichomsomba. Paulo alisimama, huyu alitegemea apewe pesa. Kwa hiyo Paulo ulikuwa ni mtego kwake kuitwa mbele ya Feliki, ili angalau amuombe, nisaidie unitoe. Hata basi kumwambia tu kwamba nisaidie, hata asimpe pesa, lakini kumwambia tu nisaidie tu basi nitoe. Hakuna anayeweza kukufavor. Kibali kinatoka kwake yeye Mungu na si kwa mwanadamu. Elimu ya Mungu yenye kubeba pumzi ya Mungu haihitaji mkono wa mwanadamu unless otherwise ni yeye amesema na ni yeye amemuweka kama chombo kukusimamia ama kusimama na wewe ama kukutoa ama kukusaidia ama kukubariki ama hivyo. Na atafanya kwa pumzi yake Mungu, na inakuwa si yeye amefanya, ni Mungu amefanya, kwa sababu kilichofanyika hakikutokana na yeye, kilitokana na yeye aliyeweka pumzi yake ndani ya huyo, hata akasukumwa na ile pumzi kufanya alichofanya. Paulo hakufanya chochote pale, akaachwa gerezani. Lakini sura 25 anasema hata Festo alipokwisha kuingia katika uliwali, baada ya siku tatu akapanda kwenda Yerusalemu kutoka Kaisaria. Kuhani mkuu na wakuu wa Wayahudi wakampasha habari za Paulo, wakamsihi na kumwomba fadhili juu yake, kwamba atoe amri aletwe Yerusalemu wapate kumwotea na kumuua njiani. Lakini Festo akajibu ya kwamba Paulo analindwa na Kaisaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo yuko kwenye ulinzi ulioamriwa na Mungu. Kaisaria akapewa pumzi na Mungu kumlinda Paulo ili asiuawe. Na wale waliokusudia si kwamba apelekwe Yerusalemu, bali wamuue njiani akiwa anapelekwa Yerusalemu. Mungu akaweka mtu abakie gerezani kwa sababu ya ulinzi wake. Kwa nini? Kwa sababu amebeba hazina na ana mahali pa kuipeleka, na hajafika anakotakiwa kuipeleka. Kwa hiyo lazima alindwe, lazima atunzwe, lazima ahifadhiwe, haijalishi ni kwa mazingira yapi. Mazingira aliyoyachagua yalikuwa ni ya kukaa jela, gerezani. Paulo muda wake mrefu ulikuwa katika utumishi wake ulikuwa ni jela, lakini ulikuwa ni kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaambiwa huyu achanini naye, analindwa na Kaisaria. Alimtetea kwa sababu ya lile ambalo Mungu alikuwa analifanya. Sura hiyo ya 26 mstari wa 24 Biblia inasema amepelekwa sasa kunakotakiwa, Sitasoma haya mambo mengi, nataka niende kwenye point. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili, kwa maana akili timamu. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii? Paulo anamuuliza, najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila kwa hao wote wanaoisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo vyangu. Yaani haya ninayoyapitia ni ya kwangu mimi kwa sababu ya kusudi nililopewa. Lakini neema ya ile kweli niliyoipokea ambayo ni elimu yenye pumzi ya Mungu, mpaka ikaniondoa kuyafanya yale nilikuwa nayafanya na kufikiri ya kwamba ninamtumikia Mungu. Katika hayo sio wewe tu, maana hata wewe unatakiwa kuipata hiyo elimu, wewe Festo, wewe Agripa, lakini hata na wengine wote wanaonisikiliza wanastahili, na nataka na ninawaombea kwa Mungu wapokee elimu hiyo. Huo ni ujasiri ambao Paulo alikuwa nao kusema mbele ya wakuu ambao ndio walikuwa wanamtumikisha wakati huo akienda kuua watakatifu. Lakini alipokea ile kweli yenye pumzi ya Mungu ndani yake na akasimama mbele yao kutangaza kile kilichokuwa ndani yake. Kitu ambacho hakutaka tu wawe nacho ni vifungo vyake. Vifungo vyake. Kwa sababu vile ni vya kwake na kila mtu ana vya kwake. Akasema kwa hivyo niachieni mwenyewe, kwa sababu vifungo hivyo vinaambatana na kusudi nililobeba. Huyu ni Paulo ambaye kabla alitumikia elimu ama alitumika kwa elimu isiyo na pumzi ya Mungu, akasababisha hasara kwenye ufalme wa Mungu, lakini alipokamatwa alisababisha faida kubwa, na leo tunasema habari zake kwa sababu kuna mtu huyu ambaye alisimama alipopokea elimu yenye pumzi ya Mungu na hakurudirudi nyuma, hakucheza cheza, hakuvuruga vuruga, alisimama na ile elimu, pumzi ya Mungu ikabakia ndani yake siku za kuishi kwake alipokuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo alifanyika hivyo. Elimu iliyoua na ilikuwa inaendelea kuua imeua hata hapo kwa Paulo. Iliua kwa elimu aliyosoma. Ndio Festo akamwambia, kwa kusoma kwako sana. Paulo alikuwa ni mwanatheolojia mkubwa mzuri, mwanafilosofia mkubwa mzuri. Elimu ya theolojia ilikaa ndani yake, lakini alimkosea Mungu kwa elimu hiyo. Alienda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa elimu hiyo. Sisemi kwamba theolojia ni mbaya, mimi nafundisha habari ya Paulo. Nitakwambia, nitakufundisha, nitakueleza. Akapewa kusimama ili kumdhihirisha Kristo against, yani kinyume cha elimu aliyoipokea. Akasimama kumdhihirisha Kristo kwa sababu ya elimu ya muda mfupi aliyopokea, lakini iliyobeba pumzi ya Mungu ndani yake. Wewe uliyekaa mbele ya Mungu asubuhi ya leo, mchana wa leo, Unahitaji kukaa ufundishwe na Mungu kwa elimu ya muda gani ndipo uweze kumtangaza Kristo, ama ile elimu yenye pumzi ya Mungu iweze kukaa ndani yako na kumtangaza Kristo. Unahitaji kukaa kujifunza kwa muda gani? Kwa muda gani? Paulo alikaa siku 3. Alipokea elimu iliyomwezesha leo tunajifunza habari zake. Siku 3. Na ili aweze kupokea elimu hiyo siku 3, ilibidi afanywe kuwa kipofu asiuone ulimwengu wa damu na nyama. Wewe unayetaka kukaa kujifunza kupata elimu yenye pumzi ya Mungu tangu unaokoka mpaka unamaliza miaka 20 na usiipate, ni kwa sababu unataka kukaa kwenye ulimwengu na unataka kupokea at the same time elimu yenye pumzi ya Mungu. Mungu hakai kwenye michanganyo hiyo. Narudia tena, Mungu hakai kwenye mchanganyo wa namna hiyo. Maana siku na saa usiyodhani, simalizi hapo. Majibu anayo yeye. Siku 3 zilimbadilisha Paulo. Alipofufuka kwenye uhai wa macho ya damu na nyama katika ulimwengu huu wa damu na nyama, alikuwa Paulo, hakuwa Sauli tena. Si kwa badiliko la jina, bali kwa badiliko la uhuisho wa nafsi yake kutoka ndani. Akawa kiumbe kipya, akabeba nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amebeba elimu ya dini iliyomweka darasani kwa miaka kadhaa. Ni miaka 3 mpaka 7. Inategemea alisoma akafika kiwango gani. Akawa mwanafilosofia, akawa mwanatheolojia, akajigamba na elimu aliyokuwa amejifunza. Nimesoma chuo cha Gamalieli. Ni kama vile unavyoweza kujigamba, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ama chuo kikuu cha Oxford kule Uingereza, ili watu wajue kwamba umesoma sana mahali penye elimu ya juu. Ndicho alichokuwa anafanya Paulo. Lakini siku 3 za kupokea elimu yenye pumzi ya Mungu ilibomoa ile gorofa yote aliyokuwa ameikusanya kwa muda wa miaka kadhaa, na akazunguka akifanya kazi isiyokuwa na ujira, ilibomolewa. Wewe unataka kukaa kusoma kwa miaka mingapi? Chagua leo. Kuna miaka 3, kuna miaka 7, na kuna siku 3, na kuna siku 7. Siku 3 ni namba ya Mungu ya ufufuo, na siku 7 ni namba ya Mungu ya ukamilifu. Haleluya! Unataka kukaa katika ipi? Kama huwezi kukaa katika siku 3 za ufufuo, ukafufuliwa nafsi yako ikawa hai, utafikaje kwenye siku 7 za ukamilifu wake? Paulo alifika katika siku 7 za ukamilifu wa Mungu kwa sababu alifufuliwa. Katika siku 3 alivyochukuliwa na kupelekwa mbinguni, akasema nimefika mpaka mbingu ya 3, nikaona mambo yasiyoweza kutamkika. Elimu ya Mungu imebeba mambo yasiyoweza kutamkika kwa matamshi ya kibinadamu, kwa elimu yoyote iliyoko hapa duniani, kwa uelewa wa ufahamu wa mtu awaye yote aliyesoma akafika mahali popote kwa elimu ya hapa duniani. Elimu ya Mungu elimu ya Mungu imebeba mwisho, kwa sababu alitangaza mwisho tangu anaanza. Wewe unataka kukaa siku ngapi?
Kwa maana una miaka mingapi kwenye wokovu? Mpaka leo una crawl. Mpaka leo unatambaa. Utatambaa mwaka mmoja, utarudi utakaa tena. Miezi 6 unakaa chini. Unavalishwa nepi uweze kusimama tena. Unarudi unatambaa tena. Utasimama lini? Hata ulipowekewa vile vigari vya kusimama ili uanze kujifunza kutembea, bado umeshindwa. Unataka kukaa miaka mingapi ili Mungu aweze kupanda elimu yenye pumzi yake ndani yako? Miaka mingapi? Kanisa, hiyo ndio elimu ambayo shetani anaitumia kuliua kanisa la Kristo leo. Hapo Bwana amesema. Tuseme sasa aliyosema nini katika eneo hili? Akasema watu wengi wamekuwa, yani wameathirika kwa kupitia elimu hii. Mungu akubariki mwalimu wa Sunday school. Ni mimi nimemuogopa Mungu kwa sababu kuna vitu alivyokuwa amesema hapa, sasa nikamsikia yeye anasema, nikasema sasa Mungu, kwa sababu mimi niliona alipokuwa anasema, naomba nieleze haya ni ya kwangu kabla sijarudi hapa. Alipokuwa anasema, mimi nilijua anasema na mimi habari za darasani, kwa sababu kesho mimi narudi darasani. Nikajua tena, nikasema kwa sababu walioko darasani wa degree, nikasema elimu hii sio ya wale wa certificate, hii ni ya wale wa degree. Kwa hiyo nikakaa chini hapo nikaandika, watu wanaomba, mimi nikaanza kuandika, maana aliniambia andika, tena aliniambia nenda ofisini. Nikakaa tu hapo nikaandika, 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 nikajua hii ni mambo ya kesho. Nilishtuka aliposema sema na kanisa leo, na ukaliambie kanisa. Haya, watu wengi wamekuwa affected, nini, wameathirika na elimu hii. Akarudia tena hapo, Paulo ni mmoja wao, mtu ambaye alikuwa affected, aliathirika kwa elimu hii, na elimu hii iliwaua watumishi wengi, na elimu hii imeua ule mfumo wa Mungu baada ya mitume. Ndio elimu iliyotumika kuua elimu ya Mungu yenye pumzi, ikazalisha dini. Ndio maana tunasema, mimi nikisema habari za dini sizungumzi dini za watu, nazungumza habari ya spirit, ile roho ambayo ndiyo iliyopandwa hata tukawa na dini zetu. Dini ya Oak Mission ni dini. Kwa nini nasema ni dini? Lakini baadaye nitakueleza. Ni dini kwa sababu hatuwezi kuexist, hatuwezi kuwepo pasipokuwa na usajili wa serikali. Kwa sababu serikali inasajili dini zote. Dini zinasajiliwa serikalini. Kwa hiyo kokote utakako kwenda kujiweka, wewe ni wa dini hiyo kulingana na kiserikali. Ni mifumo iliyokuwa tokea kule mwanzo. Lakini haikuwa hivyo. Ni vile kama Nehemia unaweza kimbia ukanipa choki. Sijui choki iko wapi. Mimi sielewi, lakini kama unaweza ili nichore, maana hiki lazima nichore. Alinichorea. Alinichorea kwenye ufahamu na nikaichora. Sasa hiyo imechora tena iko wapi? Mungu anisaidie. Mimi hata sijui, maana nilikuwa naandika andika vipande vipande. Akasema huo haukuwa mfumo wake. Unaweza ukaleta tu hata hiyo ndio kama iko karibu ya haraka. Haukuwa mfumo wake. Na leo hii si ndio sasa ndio kanisa sasa. Sidhani hata kama tutaenda kule tena. Haukuwa mfumo wake. Kwa hiyo watu waliondolewa kwake wakaingizwa mahali kwengine. Hakuna dhambi katika hilo na hakuna kosa katika hilo, kwa sababu hilo linalofanyika linafanyika kwa sababu ni kanuni, kwa sababu sasa watu wapo chini ya serikali. Amina.
Akasema, lakini mimi nina kilio na kuugua ndani yangu, ndio maana nikataka ubao. Kalamu iko wapi? Nina kilio na kuugua ndani ya moyo wangu. Kilio nilichonacho ni hiki. Shetani alipoua hiyo elimu yangu, elimu yenye pumzi yangu, wacha niibandike neno hilo. Elimu yenye pumzi yangu, shetani akapanda kitu kina sasa ukomunisti. Kiswahili ni ukomunisti. Akapanda kitu kinaitwa, sizungumzi siasa hapa, komunisti. Kwa sababu hata hiyo siasa ya ukomunisti ya hawa wakomunisti walitokana na hii ukomunisti. Alafu akapanda socialist. Ni nini sasa? Socialist. Socialist Kiswahili ndio nini? Si nyinyi kila mtu hata kama hajui Kizungu kuna maneno anajuaga. Usocialist si mnajua? Kusocial sijui nini. Sasa usocialist ndio kitu gani jamani? Social. Nitakapokuwa nafafanua tutaelewa. Lakini yeye tunafahamu, wale ambao ni wa darasani tushajifunza hii, hata hapa kanisani tushajifunza. Akasema mimi ni Mungu wa theocracy. Shetani akapanda haya. Kwa maana yake hapa pana elimu. Hii sio kwamba ilipandwa tu, ni elimu iliyoingizwa ndani ya ufahamu wa mtu ikajenga ngome hii. Na hii ni elimu inayoingizwa ama iliyoingizwa ndani ya mtu ikajenga ngome hii. Kwamba ngome hii mtu anajitiisha, anakuwa mmilikiwa wa Mungu. Unamilikiwa na Mungu. Yeye anakuwa mtawala wa kwako, unakuwa mali ya Mungu. Akanichorea akasema, okay, utawala wake, neema Mungu itoshe. Sasa naelewa. Utawala wake ndio huu wa theocracy. Unasimama hapa nani? Mungu. Mungu ndio mtawala na mmiliki, kwa sababu yeye ni muumba wa vyote, mimi na vilivyoko na vinavyonitumikia na kila kitu, yeye ni muumba. Kwa hiyo sote ni mali yake. Hii ni dunia hii katika upana wake, sijui ulimwengu niite dunia, whatever. Dunia, ulimwengu, sisi katika upana huu hapa kuna mtu, kuna vitu, mimi ni uumbaji huo, mimea, bahari, mito, mchanga, asili, vitu vyote vya asili viko hapa, lakini vyote ni vya nani? Vya Mungu. Anasema huu ndio elimu yangu, inawataka watu wangu wanitambue mimi kwa mfumo huu, kwamba mtu na vyote vijazavyo nchi ni mali yangu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa?